Tunatarajia kufungua stendi yetu ya mabasi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na kwa kutekeleza jambo hilo muhimu kwa maslahi mapana ya wilaya yetu, moja, njia au utaratibu wa njia utakuwa kama ifuatavyo. Kutoka Mbeya, kwa maana njia ya Mbeya, utatokea Iseche, hospitali ya wilaya, hadi stendi ya Kaloleni tu ofisi za halmashauri hadi Saza. Nafikiri mmenielewa. Yaani utaratibu wa njia utakuwa kama ifuatavyo. Kutokea njia ya Mbeya tutapita Iseche hadi hospitali ya wilaya, tutaingia stendi yenyewe ya Kaloleni, tutapita ofisi za halmashauri ya wilaya hapa tulipo, tutaenda hadi Saza. Namba 2, kutoka Mkwajuni tutatokea Saza, tutapita ofisi za halmashauri, tutapitia stendi ya Kaloleni, lakini pia tutapita hospitali ya wilaya hadi Iseche. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa naomba nitumie nafasi hii kukupongeza wewe, mkurugenzi mtendaji, mheshimiwa mbunge, makamu mwenyekiti, lakini pia na Chama cha Mapinduzi na baraza la madiwani unaloliongoza kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka leo tunazungumzia habari ya kufungua stendi tarehe 15. Nyewe mnajua stendi ile imejengwa kwa mapato ya ndani. Manake mlikaa, mkachakata, mkapanga, mkatafuta fedha, hatimaye leo tunaenda kufungua stendi yetu. Manake ni nini? Mtaacha alama. Na sifa ya kiongozi bora ni kuacha alama. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Zoezi hili mimi nashauri liwe endelevu. Hata maeneo mengine ambayo tunafikiri tunaweza tukafanya mambo kama haya ya kuacha alama, tuendelee kuacha alama. Asante.
Kuna hoja yoyote kuhusu vituo vilivyopendekezwa kusimama na kupakua na kupakia na kusimama na kupakia? Sasa Mheshimiwa Mkwajuni, ila tiba inakuhusu sana. Wananchi wako wataanza kulalamika, wametufutia vituo. Vituo ni hospitali ya wilaya hapa halmashauri, sababu watu watashuka hapa na kupanda, wanakuja kupata huduma kwenye taasisi na pale hospitali ya wilaya. Lakini kituo kikubwa ni stendi kuu. Tunaongeza ajira kwa bodaboda, tunaongeza ajira kwa mamalishe, tunaongeza ajira kwa wauza biskuti, tunaongeza ajira kwa shughuli zote. Na eneo pale sisi ni kubwa. Tunawapa watu wajenge vibanda vya muda wafanye biashara zao. Tunaongeza fursa ya kiuchumi pia. Sijui kama waheshimiwa, kwa hili niwape dakika moja, kuna jambo lolote?
Wananchi wa Mkwajuni tupo tayari kwa ajili ya zoezi hilo, isipokuwa tu tunaendelea kuomba hususani kwenye zoezi la vibanda vya muda. Tunaomba tutoe ushauri. Wananchi wengi wametuma maombi kwa ajili ya kuomba vibanda vya muda. Tunaamini watu wote watapata haki sawa, kwa sababu kidogo kumekuwa kuna minong'ono midogo midogo. Tunatamani wananchi waliotuma maombi, wananchi wote wapate kwa haki ya usawa wale waliotuma maombi ya vibanda. Lakini cha pili, tuangalie wananchi ambao watakuwa wana nafuu ya kujenga kwa haraka ili mzunguko wa pale stendi uweze kuwepo, kwa sababu tukiweka mamalishe ambaye hana mtaji kabisa, wananchi wataenda stendi au abiria watakosa hata maji, watakosa hata chakula. Kwa hiyo kwenye uchambuaji wa mamalishe wanaotakiwa kwenda pale, tunashauri sana, kama ni kushirikishana, basi tushirikishane ipasavyo, ili mamalishe watakaoenda pale wawe ni mamalishe ambao wataanza kufanya kazi, kusiwe kuna mahali gari liliingia stendi tukakosa chakula au tukakosa mahitaji madogo madogo. Lakini pili, vibanda vya muda kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Watu ambao watakaopewa fursa pale wawe na uwezo wa kuanza kwa haraka. Ni matamanio yetu mtu asikose vocha, asikose M-Pesa, asikose maji na huduma nyingine zote zile za msingi kwenye lile eneo.
Wakizikosa huduma hizo au tukiwapa watu ambao hawana sifa ya kutoa huduma hizo, tutazalisha malalamiko ambayo yatakuwa hayana sababu. Kwa hiyo kipekee, ndugu mwenyekiti, sisi tuko tayari, mimi na ODC na wenzangu tuko tayari, tumelipokea hilo, na hata humu ndani wako baadhi ya waheshimiwa wana uwezo wa kushiriki kupata vibanda na kuweza kufanya ile kazi. Tunaamini na wao maombi yao yamewasilisha. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, stendi wananchi wa Mkwajuni na maeneo ya jirani tuko tayari. Na ndugu mwenyekiti, hapo tunaenda kuchukua ushuru halali, kwa sababu pale tunapochukua ushuru kwa mujibu wa sheria, mwanasheria yupo, hapana sifa za stendi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hilo. Lakini la mwisho mwenyekiti, ambalo wananchi tunakuomba, lile eneo tunalohamisha stendi, wananchi pale wana biashara zao, wana shughuli zao. Stendi ikihama na wao pale wana shughuli zao. Ni ombi letu kwako na kwa serikali, tutafute mradi bora na mzuri ili lile eneo la stendi mpya ya sasa, wale wananchi waliofanya uwekezaji wa fedha zao pale, ili shughuli za kibiashara pale zisidorore. Sisi tulikuwa tuna mapendekezo yetu ambayo tutayaleta kwa kuwashirikisha wananchi kwamba je, hapa serikali iweke nini ambacho mnaona shughuli zenu za kibiashara zitaweza kuendelea, ili na hawa sasa wasijione wanyonge kwamba stendi imeondoka na shughuli zao zimekoma.
Yani ivutie wateja yenyewe. Mtu aondoke hapa mjini kwamba nakwenda kupumzika kule stendi kwa sababu kuna huduma zote. Wale watakaopewa nafasi. Mimi nilikuwa nafikiri management walisema kama watu 20. Kama wako watu wenye uwezo zaidi ya 20, kuna haja gani na maeneo tunayo mengi makubwa pale. Si vibanda vya muda, wapeni hata kama 100. Watu wakijenga pale hata kama 100 hivi vibanda vya biashara. Hivi mnaonaje? Kwanza tu wale tu wauzaji wale peke yao wale ni wateja wa mama ntilie, maana si watakula. Wauzaji tu peke yake, anayeuza vocha, anayeuza nini, atakwenda kwa mama ntilie. Lakini pili, ule wingi wao tu kama watu 100 hivi wakipata nafasi pale, kama wapo wameomba hata zaidi ya 100, wapeni. Kwa sababu eneo tunalo kubwa, ndio uzuri sisi tuna ardhi. Wapeni wajenge, mtawapanga wenyewe ili stand ile ivutie. Kwa sababu pale watauza wanaume, watauza wanawake, watauza mabinti, watu watoke huku mjini waseme nakwenda stand. Kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, wapeni watu. Hoja ya mheshimiwa ile ni muhimu sana. Wapeni watu wajenge, boresheni. Nadhani tutakavyoanza tutaendelea kujadiliana. Usiku ya kwanza ukianza tutajua mapungufu. Lakini pili, umesema jambo la msingi sana. Kule Chunya nakumbuka Mheshimiwa Sengo na Mzee Makele mtakumbuka. Wakati tunajenga ile stendi ya Chunya, tuliwapa watu pale wajenge vibanda. Wengine walichukua miaka 3 kibanda kijaisha. Sisi tunataka huduma za haraka. Wapewe watu wenye uwezo. Mtakapokuwa mnachambua ipendeze hata yule aliyeomba aje mumhoji. Tukikupa una uwezo wa kujenga siku ngapi? Akishindwa anyang'anywe, apewe mwingine mwenye uwezo. Zile fursa wengi wanazihitaji. Nadhani mshirikishe sana kwenye hivyo vikao, mshirikishe diwani wa Mkwajuni. Atawapa ushirikiano na msaada mkubwa sana, kwa sababu kwanza yeye anawafahamu wafanyabiashara wenye uwezo Mkwajuni, anafahamu wananchi wake wenye uwezo. Hata kama mwingine afanye biashara lakini anamtaja, anawafahamu, ili stendi yetu kwa kweli iweze kuboreka. Mawazo yako nimeyapenda.